Tuingie ufahamu wa kusikiliza. Uko ukurasa 147. Ufahamu wa kusikiliza uko pale. Sikiliza vizuri, na nitaanza na maswali ndio uandike maswali yale. Wakati nazungumza, unapaswa kuandika majibu. Inakukuza wewe kuweza kufanya nini? Kukumbuka mambo, si ndio? Wakati unasikia labda wewe utakuwa mtangazaji, watangazaji wanaenda kukusanya habari. Wakati mtu anazungumza, anazungumza kwa kasi, unafika mahali ajali imefanyika, unamuuliza kulifanyika nini, si unaandika kwanza ndio ukatangaze. Sasa inakupa kusikiliza taarifa uweze kuweza kung'ambua mambo muhimu katika taarifa. Au pia wakati mwingine utapata kuna mambo unasikiza. Hata siku hizi unasikia watu wanasikiza vitabu badala ya kuvisoma kwenye nini? Kwenye tarakilishi, si ndio? Kwa hivyo inakupa ule uzoefu. Kwa hivyo swali ambalo nitakuuliza la kwanza ni eleza uvumbuzi wa karne ya 19 juu ya malaria na kwa nini vimelea vya malaria vimekuwa sugu. Jibu ni moja moja tu. Eleza uvumbuzi wa karne ya 19 juu ya malaria, na pili, kwa nini vimelea vya malaria vimekuwa sugu. Hiyo tu, hiyo inatosha. Sikiliza vizuri. Taarifa juu ya ugonjwa wa malaria. Hiyo ndiyo mada. Ugonjwa wa malaria umekuwa tisho kubwa kwa mwanadamu. Watu karibu milioni 300 huugua malaria kila mwaka. Kati yao zaidi ya milioni 1 hufariki dunia. Ugonjwa huu huathiri sana watoto na akina mama wajawazito. Inaaminika kuwa watoto 40 hufa kila sekunde kwa ugonjwa huu kote duniani. Nchi zinazoathirika sana ni India, Brazil, Sri Lanka, Vietnam, Colombia na za bara la Afrika. Hapo zamani, baadhi ya magonjwa hatari ambayo yalitatiza sana mwanadamu yalikuwa ndui, kipindupindu na ugonjwa wa kupooza. Sasa ugonjwa wa ndui umeangamizwa kote ulimwenguni. Katika karne ya 19, wanasayansi walitambua kuwa vimelea vya malaria husambazwa na mbu jike aitwaye Anopheles kwa lugha ya Kiingereza. Utambuzi huu wa wanasayansi utawasaidia kugundua na kuzibaini jeni zinazomsaidia mbu kubeba vimelea hivi vya malaria bila kumdhuru. Ikiwa uvumbuzi huu utatumika siku za usoni, basi ugonjwa wa malaria utaangamizwa kote duniani. Uvumbuzi ambao umefanywa umewawezesha watafiti kutambua aina ya mbu wanaopatikana katika nchi za kitropiki wenye bakteria hatari zijulikanazo kwa lugha ya Kimombo Plasmodium falciparum. Hii ni hatua kubwa ya kuelekea kwenye tariki ya kuangamiza malaria. Wataalamu wengine wamependekeza kuwa njia ya kukomesha ugonjwa huu ni kuzalisha mbu Anopheles wa kike wasio na uwezo wa kubeba vimelea vya malaria. Mtazamo mwingine ni ule wa kuzalisha mbu wanaoweza kuwala mbu aina hii ya Anopheles. Mawazo haya mawili yanakwamizwa na hali ya kuwa njia hizi ni ghali kwa nchi ambazo bajeti zao za afya ni ndogo. Jambo lingine ni kuwa kutokomeza aina hii ya mbu ni kuvuruga hali ya mfumo wa ekolojia, hata ingawa tutakuwa tunapata suluhisho la kudumu. Siku hizi imekuwa vigumu kukabiliana na ugonjwa huu kwa sababu vimelea vya ugonjwa huu vimekuwa sugu. Katika maeneo fulani ya Asia imekuwa vigumu kutibu ugonjwa huu kwa sasa. Kuhamahama kwa jamii kutoka sehemu moja hadi nyingine kutokana na sababu ya kijamii kusambaza ugonjwa huu. Shughuli za maendeleo kama ujenzi wa barabara, uchimbaji wa madini na miradi ya umwagiliaji maji zimeongezeka maeneo ya mazalio ya mbu. Njia za kupunguza mbu ni kufyeka nyasi, kufunga samaki wanaokula viluilui vya mbu, Kuziba madimbwi ya maji ambamo wanaweza kuzalia. Kinga ya mwisho ni matumizi ya vyandarua vilivyochovya kwenye dawa ya kuulia mbu. Tarakimu za Shirika la Afya la Ulimwenguni zinasema matumizi ya vyandarua hivi yamepunguza maambukizi kwa asilimia 35. Watafiti na wanasayansi bado hawajakata tamaa katika juhudi zao za kumwangamiza adui wake huyu mkubwa. Siku moja watatoka kwenye maabara wakiruka kwa furaha baada ya kuvumbua chanjo ya malaria, kwani hayawi hayawi huwa. Kwa hivyo nilikuuliza swali la kwanza, eleza uvumbuzi wa karne ya 19 juu ya malaria. Uvumbuzi ni upi? Nyosha mkono. Ulikuwa tu unasikiza, ha? Jaribu.
Mbu wa kike.
Vizuri, wanaitwa nini? Anopheles. Vizuri. Wanasayansi walitambua kuwa vimelea vya malaria husambazwa na mbu jike inaitwa Anopheles, si ndio? Kwa nini vimelea vya malaria vimekuwa sugu? Umesikia pia? Aha, jaribu. Aha. Jaribu. Dawa zinazotolewa huwa kidogo na hivyo kutokabiliana vilivyo na vile vimelea. Tufike pale, na nikikuuliza umeambiwa utazuia vipi malaria? Kila mtu anajua. We! Huko ndio sasa mnajua kabisa. Naam.
Kufyeka nyasi.
Kufyeka nyasi.
Kutumia vyandarua.
Kutumia vyandarua ambavyo vimewekwa kwenye nini? Dawa ya mbu, si ndio? Si ni ile net, aha.
Kufuga samaki wanaokula vimelea.
Tumeambiwa ni samaki ambao wanafunga ama ni mbu wengine?
Samaki.
Samaki wanaokula mbu, vizuri. Hiyo ni vizuri na
Kuzalisha mbu anayekula hizo zingine.
kuna ule mbu ambaye, jambo la kwanza, mbu ambaye anaweza kula Anopheles, si ndio? Na pia unazalisha nini? Tunazalisha mbu mwingine aina nyingine ambayo hana nini? Hawezi akaambukiza ugonjwa wa nini? Wa malaria.